Uhali gani ndugu mtazamaji wa Seme Media TV, bila kupoteza muda twende kwenye lengo letu. Baada ya utenguzi wa waziri wa habari Nape Moses Nnauye, yametokea maneno na maswali mengi kwamba kwa nini ametenguliwa.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida?
Naam, kuna vitu viwili vinavyofanya Moses Nape Nnauye atenguliwe. Cha kwanza ni umakini na moyo wa dhati wa Dr. Samia katika kuwatumikia Watanzania. Kitu cha pili ni Moses Nnauye kwenda kinyume na moyo wa dhati wa Dr. Samia.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha.
Tangu ameingia madarakani Machi 19, 2021, Dr. Samia amekuwa na falsafa yake ya R4 anazozitumia katika utawala wake, yaani maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu na kujenga upya, ambapo moja kati ya misingi yake mikubwa ni demokrasia. Sasa wahenga walisema ngoma ikivuma sana mwisho hupasuka.
Matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo.
Ni Moses Nnauye yule yule ambaye tulidhani kwamba amejifunza baada ya kauli yake tata ya goli la mkono, lakini safari hii amekwenda mbali zaidi na kuweka mambo yote bayana.
Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange.
Naam, kwa masikitiko makubwa nasema sikio la kufa halisikii dawa. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipambana kuwaleta Watanzania pamoja, wenye umoja, mshikamano, yeye anahubiri mafarakano.
Na hii fedha tunaweza kuitafuta serikalini, lakini na nje ya serikali.
Siku moja Dr. Samia alisema ujenzi wa demokrasia unahitaji zaidi wanademokrasia. Kujenga si tu kuwepo demokrasia, bali inahitaji wanademokrasia. Aliongeza kusema si kila aliye kwenye michakato ya demokrasia ni mwanademokrasia, wengine ni wanaharakati. Kuna tofauti na haya mawili. Tutaendelea kulinda misingi ya demokrasia hapa nchini kwetu inayowezesha demokrasia kushamiri, alisisitiza. Dr. Samia aliongeza kusema amani ni kichocheo kikubwa na serikali itaendelea kuilinda ikiwemo kutekeleza ahadi inazoziweka. Swali linakuja, je, mama anamchukia Nape? Jibu ni hapana. Mama hamchukii Nape, bali amepewa nafasi ya kujitafakari na kuanza kwa upya. Kama bado haujasubscribe kwenye hii channel yetu, basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapoziweka. Kutoka katika studio za Seme Media TV, mimi ni Mwalimu Seme, ninakutakia kazi njema za kulijenga taifa letu.